Yes, mambo vipi? My name is Official Sam. Yes, katika story ambazo zimeweza kutufikia katika siku hii ya leo ni kuhusiana habari ya mwanamuziki manguli kabisa Diamond Platnumz ambaye juzi kati tunaona alikuwa hapo mkoani Dodoma hapo katika festival ambapo alikuwa akitumbuiza live, lakini wakati akiwa katika hiyo festival live kabisa Diamond Platnumz ambapo mashabiki wengi waliweza kufurika sana katika maeneo hayo, Diamond Platnumz akiwa maeneo ya jukwaa pale akiperform bwana, shabiki mmoja ambaye anampenda sana Diamond Platnumz bwana, yeye baada ya kumwona tu alivutiwa ghafla, akaenda akamvua kofia yake Diamond ambayo alikuwa ameivaa kisha akakimbia nayo. Lakini Diamond Platnumz yeye alionekana sana kuidai sana kofia hiyo, na huku akisema anahitaji kofia yake kwa sababu anaipenda sana, na pia akaongezea kwa kusema kwamba kama mtu angekuwa anaipenda sana kofia ile pale basi angemwomba yeye angeweza kumpatia kwa sababu kila aombaye hupewa. Diamond alionekana kulalamika sana na kuonesha kwamba kitu hiki hakijampendezesha kabisa, na pia alidai kwamba wakati anashuka pale kwenye stage pale, wakati huo walinzi wake wengine walikuwa bado hawajafika, na ndio maana shabiki huyu alipata nafasi na upenyo wa kuweza kumpora kofia ile pale na kuweza kukimbia nayo. Lakini Diamond yeye alisema kwamba kitu hiki hajakipenda kabisa hata kidogo, alikuwa akitaka kofia yake hiyo. Na baada ya muda huo tu, muda sio mrefu, kisha show ile ilisimamishwa kidogo, na kisha Diamond Platnumz akaanza kuzungumza na mashabiki akasema kwamba aliyechukua kofia hii hapa ni bora airudishe, kama mtu anataka basi ni bora angeomba kuliko kunipora, kwa sababu mimi hii kofia naipenda sana. Lakini hili nalo lilikuwa ni gumzo sana, hasa kwa mashabiki ambao walikuwa wamefurika sana pale. Kwa nini Diamond anaomba kofia na wakati yeye ni msanii mkubwa, lakini pia sio msanii tu mkubwa, lakini pia ana pesa nyingi sana. Ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana pesa nyingi, lakini pia ana hadhi, yani ni mtu ambaye anajulikana na watu wengi sana kutokana na pesa kubwa na nyingi sana ambazo anazo. Kwa nini anadai kofia ndogo kama hiyo? Mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza sana maswali haya, kwa nini Diamond alikuwa akidai sana ile kofia? Wengine wamekuwa wakijiuliza labda kuna kitu au labda kofia hiyo hapo labda ina kitu fulani hivi ambacho ndio njia yake labda kujipatia pesa. Wamejiuliza sana maswali mengi, maswali haya yametoa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond Platnumz yeye bado alizidi kusisitiza na kusema kwamba anahitaji kofia yake hiyo kwa sababu anaipenda sana, anaihitaji, na kama mtu basi anahitaji ni bora amuombe, yeye akimwomba mtu chochote anaweza kumpatia. Kwa hiyo yeye alizidi kusisitiza na kusema kwamba kwa mtu yoyote ambaye amechukua kofia yake afanye haraka haraka ili aweze kumrudishia kofia yake, kwa sababu yeye ndio kofia ambayo anaipenda na akipanda nayo jukwani basi hiyo husikia raha, huenjoy sana, kwa sababu ni kofia ambayo amezoea, lakini pia anaipenda. Wakati huo Diamond Platnumz akiwa anazungumza, lakini bahati nzuri mtu aliyekuwa amechukua kofia hiyo hatimaye aliweza kuirudisha. Kisha kofia yake Diamond Platnumz aliweza kuipata, na baada ya kuipata kofia hiyo Diamond Platnumz pia alichoamua kufanya mbele ya mashabiki wale ambao walikuwa wamefurika pale kwenye stage pale, kisha akachukua kofia zingine ambazo alikuwepo nazo Diamond Platnumz akaanza kuwarushia mashabiki na wakaanza kugombania kofia hizo ambazo Diamond Platnumz alikuwa akiwarushia siku hiyo hapo kwenye stage. Alianza kuwarushia kofia kibao kabisa, ambapo mashabiki waliweza kufurahia sana, na kwa mtu aliyekuwa amempora kofia yake alianza kujutia kwa kitendo alichokifanya. Lakini Diamond Platnumz yeye alisema kwamba mtu yote akiwa na shida basi akimwomba anachokihitaji anaweza akampatia. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuipata kofia yake alisikia raha sana na alihappy, alifurahi sana kwa kupata kofia yake kwa sababu ni kofia ambayo alikuwa anaipenda sana Diamond Platnumz. Lakini mashabiki wengine hili limekuwa ni gumzo kubwa sana mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa nini ameitaka kofia yake ile moja tu? Hiyo kofia ina nini au ina kitu fulani hivi ambako ndo kanamfanya yeye Mondi kuweza kupata mapesa mapene, yani mipesa. Wengi wamekuwa wakijiuliza sana maswali hayo. Sasa hatujui kiundani zaidi, lakini siri nzito yeye mwenyewe Diamond Platnumz ndo anayo kwamba ni kwa nini kofia hiyo aliing'ang'ania na aliitaka na hatimaye mpaka akaipata. Siri nzito yeye anayo Diamond. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikisha na mastori yote ambayo yanazidi kutrend ili upate kuenjoy na ili uburudika, lazima upate mastori ya kuburudika. Ni kusisi tuendelee kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za burudani ili upate kuenjoy. Shukrani.